Habari ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, leo tunakuletea habari ya kusema kwamba maji yameingia katika mji wa Matata na takriban nyumba nane zimebomoka na kasi ya maji ilikuwa ikitoka kwa milimani kuteremka kwa huko chini. Watu wamelalamika sana na wengine sasa hivi hawajui sehemu ya kwenda, maana nyumba zimebomoka na hawana nafasi ya kulala. Wanahitaji msaada wote. Mwenye kuwa na moyo mwema anaweza akajua jinsi gani ya kusaidia familia hizi ambazo zimekutwa na matatizo haya.
Nite bochibo Feza Tunda Wasongora, nili mkaaji wa Matata Avenue Mtambala. Lunu lusuku twapata shida yesoshi tatukelelete etebile ama toyo ole na bana naona vitu vyose vilamboka nyumba mumolala bana tatuike bolala ole ila eto yose bino yatota nyumba yabomo ana maji mali manga maingela tatukelelete ole na bana angama serikali ama bale batu ba mitema yangena bana yungwa itosaidia nimba kabela shida twapata tunashukuru labo.
Maji yameingia kwa kasi kabisa, na baadhi ya wengine, kuna nyumba nyingine mtoto alitaka kufa, ni Mungu alisaidia mtoto huyo, kwa sasa hivi yuko salama. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutusikiliza na tungekuomba tu wasikilize na usikilize familia hizi malalamiko ambayo wametoa mbele ya video yetu.
Naona ndugu na mtangazaji, kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu hii mvua imekuja ni asubuhi, ingekuwa usiku hatujui tungepeleka watoto wapi. Unaona nafasi ya kulala ya sijui watoto watalala wapi kwa leo hii.
Maji ya mvua hayo yameleta hasara kubwa sana katika Matata. Ni baada tu ya maji kuteremka kwa kasi kubwa sana na mvua iliyonyesha saa 12 leo hii. Watu wengi walikuwa wakijua tu kuwa mvua haitoendelea. Cha ajabu mvua imekuja kwa kasi kubwa na kubomoa nyumba karibu nane katika mji wa Matata. Ni kusema ya kwamba tu watu hao wamelalamika sana na kusema ya kwamba wanahofia usalama wao kwa sasa hivi. Baadhi ya wengi hawajui watalala wapi. Mvua bado inanyesha kwa kasi, baadhi ya sehemu hakuna, lakini mvua inanyesha kwa kasi sana katika mji wa Baraka kwa ujumla. Hii ni hasara. Hata mara ya kwanza kuna baadhi ya nyumba zilizobomoka katika mvua iliyonyesha juzi kutwa, lakini ya leo imezidisha, maana kuna mtoto mmoja alitaka kufia ndani ila alipona.
Hii ni Ngendo TV, ningekuomba usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Ngendo TV. Asante.